Nipo nyumbani, maumivu ya kichwa, mawazo yananizonga, matatizo yanatokea mpaka nahisi wananiroga. Dunia ni nzuri, dunia na watu wabaya, dunia ni ngumu na hisi na waka moto. Nafsi ni moja, changamoto ni nyingi, ni vipi mimi naweza kutimiza ndoto? Nina familia nyumbani, matatizo hayakati, siku inaisha hata pesa ya kula sipati, hata nikiumwa siwezi kubaki nyumbani, bora nifie kazini, bora nisile mimi, lazima ale mke na mtoto. Bodaboda ya mkataba ni wiki 2 sasa nadaiwa, sijapeleka rejesho kwa bosi, na bosi haelewi, hasikilizi matatizo, hasikilizi changamoto, hata nikimwambia kazi ngumu hanielewi, nahisi dunia imejaa mikosi, nyumba ya kupanga kodi bado sijalipa, mke wangu ni mjamzito, siku za kujifungua zimekaribia kufika. Bosi kanipa siku 2 nilipe deni lake, nisipolipa atapokonya bodaboda, maana nimechelewesha pesa zake. Baba mwenye nyumba naye kanijia juu, anasema silipi kodi, ninalala tu. Kanishtaki kwa balozi, akinishutumu sana, akisema mimi ni mchokozi. Nabaki naumiza kichwa, kijiweni pakaliki, nyumbani pakaliki, mke wangu amepaniki, nakosa amani, najicheki mfukoni, sina hata buku, nina ukame baraa. Kwa hasira nachukua funguo, nawasha bodaboda, naanza kuikata mitaa, huku namwomba Mungu anipe chochote, aniongezee, afungue milango ya mafanikio. Mapema siku ilionyesha kuwa mbaya kwangu, mikosi ya hapa na pale, makelele kichwani kama nasikiliza redio yenye sauti kubwa. Ghafla akatokea mtu mbele yangu akanisimamisha. Alikuwa na haraka, maana aliniharakisha. Alikuwa mwanaume mwenye miraba minne, pandikizi la baba. Aliniogopesha. Alikuwa na presha kubwa, akihema kwa nguvu, ilikuwa ni wazi alikuwa na wasiwasi. Aliniahidi kunipa kiasi cha pesa nilichotaka. Aliniomba nimkimbize kilomita kadhaa, nifuate barabara kuu. Sura ilionyesha ni mtu mwenye mawazo mengi. Niliambiwa nisisimame, macho mbele nitazame, na vile mimi nina shida na pesa, ilibidi nilichoambiwa nikifuate, maana kila mtu anapambana, si kwa kukosa, anapambana ili apate. Nikiwa na waza vingi kichwani, mbele yangu sikuweza kuitabiri hatari. Kumbuka nipo barabarani, naendesha bodaboda kwa spidi kali. Ghafla najikuta nipo chini, nimeanguka, nimesababisha ajali. Kulingana na maumivu makali ya vidonda mwilini, nikazimia, sikujua kilichoendelea. Baada ya muda kupita, nazinduka nipo hospitali, nimelazwa kitandani, nimefungwa pingu mkononi, polisi wapo pembeni, wameshikilia mitutu. Sikujua kilichotokea. Nilichosikia ni kwamba dogo umepotea. Naambiwa mimi ni muuaji, eti nimeua, kwamba washukiwa wa mauaji tupo wawili, mwenzangu amekimbia. Walahi masikini ya Mungu sikujua, kumbe abiria niliyekuwa nimembeba alikuwa ni jambazi, alikuwa ametoka kuua, na mimi nimepewa kesi ya mauaji. Sikujua chochote katika kusaka riziki, naambiwa tulikuwa pamoja sababu ya usafirishaji. Moyoni najisemea, mtetezi wangu wa mwisho ni Mwenyezi. Kwa nini amenipa mitihani migumu ambayo mimi siiwezi? Kitabu kikaandikwa, sheria ikafuata mkondo, kesi ikapelekwa mahakamani, nikasimamishwa kizimbani. Nilishtuka baada ya kumuona hakimu. Kumbe hakimu ni baba wa ex wangu, mbali na mke wangu ambaye nilimpa mimba, nikaambiwa nimuoe, nikagoma kwamba ujauzito sio wangu. Hakimu aliponiona alipatwa na ghadhabu, nilionekana nyang'au, nikasomewa kifungu bila huruma, nikapewa hukumu ya kunyongwa. Sikuwa na cha kufanya, wakanipeleka kitanzini, ilivutwa kamba, nikavikwa shingoni, nikafumba macho nikiamini nimekufa. Ghafla nagutuka, kumbe nipo ndotoni.